Juu ningepata tu kile nataka tu, tukiwakwamata tu kile kilimata tu, kufika raka tu, kuvuliana tu, kurukiana tu, batulihata tu, wache tu.
Mm.
Military ya UG ilitutishia hii wiki imepita, walikuwa wanasema vile inaweza wachukua ni one week kutake over Nairobi.
Yeah. Yeah.
So Ian, ilikuwa 2 weeks, 2 weeks kutake over Nairobi ama 12 days I think. Yeah. So ulichukuaje hiyo story?
I've been a peaceful nigga.
Yeah.
I've been a peaceful nigga until last week.
Yeah.
I was there, unajua ukisikia kuna countries zinakutishia.
Yeah.
Ukisikia Somalia, by the way, wanataka nini part ya Kenya.
Yeah. Yeah.
Uko like, hey, you better level with those dudes.
Mm.
Yeah. 'Cause wale watacheka, watakam ready to die.
Huh? Mm.
Mpaka kuna katension fulani kalikuwa.
Mm.
Yeah.
Lakini this one, I don't know why. I don't know why.
Yeah.
I think ni vile ubebwana na Museveni.
Yeah.
Na unajuanga tu hizo vitu zao, the way they treat Bobi Wine and stuff, human rights zao, elections zao vile hu conduct.
Yeah.
Ni kiraya tu. So ukisikia ati wana try kuinvade actually a country,
Yeah. A real country sisi.
a real country.
Yeah.
I was there like, I wish a nigga would.
Yeah, 'cause lakini najua nini kitu tulimention kwa Iko Nini live ni UG ilikuwa inafaa kuishia UG kitambo ilikuwa inaishia Naivasha.
Eh? Mm. Mm. Mm.
So places kama Kisumu, akina Kakamega zote zilikuwa part of UG.
Mm. Mm. Mm.
Busia zilikuwa part of UG. So of course wamekatsika.
Mm.
Kwa saizi sasa hii ni country ilikuwa part of hao. Hii country imekamika kwa like very like the biggest country in East Africa in quotes, ndio the biggest economy. Kutakuwa na ile jealousy wako nayo, unacheki?
Yeah.
Na sahii wako landlocked.
Wako landlocked, yani unajua hata wangechukua Naivasha bado wangekuwa landlocked, but still
Mm. Wangekuwa na ka lake hiyo lake, yeah.
wakoloni ndio wakanini. So Mr. Rapture, we the first thing I think ulikuwa unasema ule mtoi yuko spoiled, mtoi wa Museveni.
Huyo ni mtu yako spoiled you guy jo. Tu snacks tumemharibu jo.
Yeah.
Unajua shida ya hao watu wa nini wa presidents?
To goodies.
Wanaona gani kama movie jo.
Yeah.
Hii si movie jo. Kuna raya zinaitwa KDF jo you guy.
Yeah.
Na zinalipwa vizuri. Si ati zinapatiwa pesa ya mjengo jo you guy.
Yeah. Yeah, wako tayari.
Vile tu yeye amesema jo, zinangojea mbaya sana because unajua huyu kijana hata sijui kama ashaiona vita ama ashaipigana.
Lakini unajua kitu ingine ni kwamba tumeharibiwa na snacks.
Huh?
Hii ndio kitu, hii ndio statement just ja understand.
Mm. Ni snacks jo you guy.
Kwani ghetto hakunaga snacks ni?
Goody goody, goody goody jo. Huyu analamba lamba goody goody anaona.
Ghetto hakunaga snacks.
Eh?
Ghetto hakunaga snacks ni?
Ziko jo lakini ka sasa za huyu.
Yenyewe. Lakini ghetto taka snacks ziko, hazitreatiwi ka snacks.
Mm. Yeah.
Ni chakula.
Ni chakula.
Yeah.
Ati, I don't think ghetto lunchtime ukidishi popcorn unaweza sema, mimi sikukula, nilikula tu snacks.
Mm. Mm. Mm.
Itakuwa ulikula.
Yeah.
Ulikula nini?
Mm.
That was, it passed.
Popcorns.
That's a meal.
Popcorns, yeah.
Soda, ukikula soda na biskuti hiyo ni lunch.
Yes.
Unajua babini hiyo ni snack.
Mm.
So I think na understand kile unamaanisha.
So you cannot enjoy food
Yeah.
Yeah.
ukiwa ghetto.
Yeah. So, ukasema raya za KDF?
Hii ni raya nini tu. Ni ile tu daddy, daddy nataka soda. Daddy tupige Kenya. Yaani anaweza sema anything. Anaweza sema anything.
Yeah. Yeah.
Lakini
Ni zile za, "Can I play with this one?
Yeah. Yeah.
Can I play with this?"
sio
Map ya Kenya. Na alafu unajua ukipatiwa hiyo historia na budake, hii country iko inaishia Naivasha.
Eh.
Iko, daddy, let's invade them.
Yeah. Ni hivyo tu.
Kijua vile Kenya tunapenda land.
Ajui, alafu akajua jo, kuna raya zilikuaga masoja KDF vile kulikuwa na kuu 1982 na zimengojea raya kaa hii Muhoozi for a long time.
1982. Yeah. Yeah. Yeah.
Zimetulia tu. Sasa tutakuja kupigana siku nyingine, siku gani? Mimi nimekula mshahara ya serikali mpaka imefika mahali sasa mtu anakula mshahara apigani. Niko na bullet proof, niko na bullet. Vile zilisikia hizo zilikuwa, hapana Ruto tuachie mtu tu. Unajua hizi raya zilikuwa zimetengwa na Na Kibaki na Uhuru.
Yeah.
Zilikuwa zimetengwa kabisa.
Yeah, 'cause ilikuwa close na Moi.
Zilikuwa close na Moi kabisa.
Yeah.
Zilikuwa Papa Moi, unataka aje?
Yeah.
Unaona vile tumetandika iti tu. Tumetandika iti tu mbaya.
Yeah.
Mimi nakwambia nilikuwa naingia kwa ndege, rita, nimeangusha kitu chini. Sasa unajua zina miswojo, zina miswomba.
Yeah. Yeah.
Niko hiyo zilikuwa zimesumbua Ruto mbaya. Ruto tuachie Muhoozi, tuachie Muhoozi Ruto.
Tuingie UG tuvuruge. Yeah, yeah.
Tuingie juu tuvuruge sababu hizi raya ni zile ziko na experience. Unasikia wale ma KDF zile zinakwambia acha nikueleze, unaona mtu kama Muhoozi nika na bullet.
Yeah, yeah.
Bullet ambayo hii imeandikwa Muhoozi, yani imeandikwa na maka. Si ati ni bullet naenda kutafuta bullet ati mahali ati kwa amari. Bullet niko na bullet imeandikwa Muhoozi. Hii ni kuachilia inaenda mpaka Kampala Entebbe inaenda inapiga yeye kichwa na ikikosa Muhoozi na hapo chini. Hata ikipata Museveni naanguka chini. Ruto niachie mtu. Niko sure zilikuwa state. Tuachie huyu mtu.
Lakini Muhoozi pia amechizi jo. Kufikiria unawezana na Kenya jo.
Mm.
Kwanza the caucasity anapeana hata timeline ati
Kenya unajua. Jo.
Yeah.
Yeah.
2 weeks.
Yeah. 'Cause unajua kuna kuwaga na levels.
Eh.
Ile design like ile chuo kulikuwa na tumse tunaitwa first body.
Mm. Yeah.
Wacheki kulikuwa na first body was the whole school, si ndio?
Yeah.
Yeah.
Alafu kuna tu first body tu twa class.
Yeah.
So kuna first body wa class 8, first body wa class 7, wa class nini.
Eh. Mm. Mm. Mm.
But sasa kuna ule the overall.
Mm.
Yeah.
So ikikame to East Africa si ndio ma first body.
Yeah, of course.
Yeah. Mm.
Yeah, but ikikame to UG, Muhoozi ni first body juu ya
Yeah.
Mm.
anaweza hangaisha Bobi Wine. Unacheki?
Mm. Mm.
Lakini jo kutuhangaisha jo. Itakuwa.
Anaweza hangaisha Kony. Acha tuseme Kony.
Kony amemhangaisha jo.
Mm?
Wameshindwa kupata Kony hii time yote.
Oh. Kony hawajaimpata? Sasa kama hajapata Kony atawezanaje na hizi raya zetu?
Hawajai
Na hizi raya jo zina breathe ku breathe jo you guy.
Si ndio nashindwa jo. Jo.
Eh.
Nashindwa. Alafu unajua nani ameishia huko hii
Mm?
Nani?
weekend, anaitwa Ruto.
Eh.
Ruto na alikuwa anaishia UG, so sijui hiyo story yao imeishaje.
Niko sure ameenda kuambia hiyo raya KDF wanamdai achore vile anataka.
But
I stay off Twitter.
Mm. Mm.
Stay off Twitter. 'Cause budaki ali apologize.
Niliona Museveni alisema pole. Si nimekwambia huu ni mtoi wa dadi.
Mm.
Mm. Mm.
Una imagine Rapture the president
Sasa
Yeah.
and your kid ako busy on Twitter trying to attack US.
Mm.
Yeah. Si ndio jo.
Huh?
Zile kujichocha zingine.
Huh?
Eh?
But US kila mtu ujuage. Ile jo, yeah.
Hauwezi?
Ile inakuwaga ngumu jo.
Mm?
Ile jo, ile ni Ile ni kutia kidole kwa rasa ya nini jo?
Oh, si akina nani walijichocha nayo, akina Saddam.
Ni animal gani hufai kuitia
Yeah.
Mm?
kidole kwa rasa?
Si ni punda.
Porcupine.
Mm.
Yeah, hata punda ni mchezo jo.
Ha?
Punda wajua at least za kuchapa mateke upass out jo.
Mateke. Mm. Mm.
Maybe tuseme kutia kidole kwa lion.
Mm.
Kwanza female lion, wacha hata male.
Mm.
Kwa sababu male hata zihantiki.
Aje.
Female jo.
Eh, zile tewa food.
Mm.
Female jo inaweza kufanyia vitu zingine.
But ni macloud tu.
Unajua juu hapo hivi Kenya you guy, zile silaha tuko nazo. Hata ukisikia tu KDF anakuelezea, unaogopa hata before war ianze jo. Juu unajua UG bado wako na zile kifaru za First World War jo.
Yeah, yeah.
Hapa jo unakutana jo na raya jo inakata maji KDF jo. Toka na Satan tu. Nakwambia si hata mimi ndio niko na remote. Mimi ndio niko na remote.
Eti Satan.
Hatupigani na mtu, unafinya button na Entebbe mwisho. Kabla Muhoozi atoe kwa kambi tumemaliza hii Entebbe. Eh?
Alafu vile umebonga juu ya Entebbe imenikumbusha, I think ni Ian alikuwa ananipatia story.
Mm? Eh. Mm.
Eh.
Eh.
Budake ndiye alishiaga Entebbe akakamna story za ovyo.
Eh.
Ilikuwa wewe, si ndio?
Yeah.
Eh.
Budako aliendaga Entebbe.
Mm.
Alikuwa ameenda ni seminar
Mm.
Yeah.
ya job. So professionals wa HR walikuwa wametumwa
Yeah.
training.
Yeah.
Aliland Entebbe akashangaa like, did I ever leave mtaa?
Yeah.
Alifikiria ni kama amedropiwa kwake.
Yeah.
Niliambia ati hiyo gate iko hapo hivyo ni ya kiraya inakaa tu yake kechani.
Gate ya airport.
Gate ya airport.
Inakaa gate ya kuingia mtaani.
International airport. Ati kuna gate.
Gate ya ka estate flood.
Bana shanga, ai hii airstrip imeletwa wapi by
Yeah.
Eh.
wameland wapi?
Napata the commander in chief ana swing na gate.
Eh.
Yeah. Muhoozi stop.
Yeah.
Eh.
UG anatuchezea je.
Kuna pia beshte yangu
Eh, jo.
Yeah.
aliniambia ati alikuwa huko Ni job ya networking.
Yeah.
Some like 5-6 years back. Aliniambia ati ni country ya ajabu. Unaweza pita like the way ni street gani unaweza brag nayo Kenya? Tao. Kenyatta.
Yeah.
Niambia unapita like INM, alafu the next building ni kashanti ya kwa raia iko busy kibrush meno asubuhi.
Hiyo ni katikati ya tao.
In tao.
Yeah, oh.
Yeah.
Yeah,
Mm.
So ila no wonder ilikuwa inasema inataka kuota Kenya ikamiishi West na Riverside.
yeah.
Mm.
Yeah, juu ikifikiria West jo huko Kampala.
Mm. Ah. Ah.
Just make your own country.
Yeah, make your own country jo.
Ana nini, I think hawajaishi place kaa hizo.
Yeah.
Hawajaishi place kaa hizo. Juko unasikia hiyo gate yenyewe ni zile za umbwa kali.
Gate ya airport imeandikwa Umbwa Kali.
Jo, gate ni ya airport na imeandikwa umbwa kali jo. Zile unaenda unapata watchman hayuko jo. Ati ameenda choo na ndege inaenda.
Ati knock, una knock.
Unaambiwa ngojeni dakika 10 watchman ameenda choo.
Yeah.
Na ni gate ya airport jo hii guy.
Na ameenda na kiza ndege.
Ameenda na kiza ndege jo you guy jo.
Uje natuchezea je. Hapa lazima je East Africa ni sisi je.
Wanache.
East Africa.
Si ni ka US.
Hapa si ndio US wa hapa.
Oh,
East Africa of course kuna country hatuwezi mess nazo, lakini South Africa inaweza tuchapa ngoto tutulie jo.
Yeah. Of course, yeah.
Oh, South Africa.
True, true.
Hata Nigeria inaweza tuchapa ngoto. But nini? Hapa East Africa tunavuruga jo.
Tunavuruga akina Muhoozi.
Nishaenda hoteli fulani Arusha.
Mouse. Yeah.
Nimefika huko usiku.
Yeah.
Actually by the time nafika huko, na stima zimepotea.
Yeah.
Ko like okay, katown kako aje. It's like 3 years ago.
Yo, ni? Uko mena? Oh, Entebbe.
No, Arusha.
Arusha. Oh, yeah, TZ.
Yeah.
Yeah.
It's a 3-star hotel. Tumecheck in. Tukashow our rooms na nini. Fatigue. Jata, we didn't fly, we drove.
Yeah.
Tukacheki room nini, tulikuwa na share mimi na beshte yangu. Asubuhi si una check, unajifamiliarize na environs. Unatokea kwa balcony na kaboxer. Nilipata the next homestead, tutoi tumeniangalia hapo na tukuku tuko hapo. As in next ni keja ya msee.
Yeah. Yeah.
Watu wanaangalia raia sivae nguo.
Oh.
Unafikiria uko wapi?
Umeenda kwa tourist half naked.
Nako nyege nyege you guy.
Yeah. Yeah.
East Africa jo, sisi at least tunaona
Hapa lazima jo
kuna kuangana ka uniformity fulani.
Ah. Yeah.
yeah. Wacha tujichoche kidogo, but still tukistick na story za East Africa, kuna hii story moja ilikuwa imehappen this past week. Story ilikuwa kuna tumse tulienda tukaiba kuku. Ilikuwa sasa hizo Uluyani, si ndio?
Mm.
So hasa walienda kuiba kuku. Alafu sasa kitu ilikuwa puzzling to the detectives ni hizi raia after ziibe kuku zilichinja moja na zikaidishi. Unajua vile kuku chukua time kuiva.
Mm.
Ya cause wacha sasa tuanze na Ian. Oh, ulisikia hiyo story ulionaje? Uliendaje? Ama amicho kuku chukua time kuiva. Si ndio kuku kienyeji?
Huh?
Nitakuwa tu stereotypical.
Kuku.
Yeah.
Kuku.
Hizi raia zili get carried away.
Kuku ni za kiraya.
Yeah.
Ziliona tu hizi kuku zikaanza kuzitamani.
Yeah.
Hata wenye walikama wakawashika wenyewe.
Yeah.
I'm sure they even participated in eating that.
Yeah. Walishikwa? Sisi si wako missing ama? Si waliweza kuiba hizo kuku?
Waliweza kuiba.
Yeah, waliweza kuiba, yeah.
Si ndio nakushow.
Waliiba.
Vile waliacha tu chicken bones na tu feathers hapo.
Ah.
Si ndio nakushow waliona ai, si tuanze tukule kwanza.
Yeah. Yeah.
Mm.
Hata wenyewe I'm sure they joined in. And they're withholding information.
Mm.
Cause pia kitu ingine ile na feel za happen, ni tuseme kama ameenda kuiba, alafu kuna maybe kuku moja bigi, alafu najua ikakuwa na debate nani anaenda na hii kuku.
Mm.
Mkishindwa kusikiza nani anaenda na hiyo kuku, mnaamua, wacha sasa tuichinje tu hapa,
Katane.
Mm.
Kwani.
tukule hapa tuishare, si ndio?
Yeah.
Instead of one of us goes with it.
Yeah.
But me bado na feel like the impunity, cause kuku ni a lot of things.
Yeah.
First of all, lazima muidedishe, na mkidedisha inapiga noise, mmeenda kuiba, si ndio? So maybe mkaivunja shingo, basi ikaacha kupiga noise. Afterwards lazima muitoe manyoya, si ndio? So hii kuitoa manyoya, ndio mtoe manyoya haraka, lazima muboil maji, si ndio? So mshaiba, mna boil maji pale.
Juu ni makienyeji.
Mm.
Nilicheck hizo picha ni makienyeji.
Kutoa feathers za kienyeji ni hard.
Ni hard.
Hizi raya zikatoa feathers za kienyeji. Alafu after kutoa hizi feathers za kienyeji, kama ni design ya ujakani, unajua tukishatoa feathers, suipitisha juu ya moto, tunasemaga
Mhm.
Mm.
kureo.
Mm.
Mm.
Kureo ni kumake sure hakuna feathers zimebaki.
Mm.
Mm.
So naekelea juu ya moto, naichoma choma kidogo kabla sasa uanze kuikatakata, alafu
Yeah.
Mm.
ndio nini. So hizi vitu zote ni time, time, time.
Mm.
Alafu kuipika ni time.
Mm.
Niko sure haikudishiwa bila sembe time. Sejo.
Mm.
So Mr. Rapture, hii story.
Hizi raya unajua huko Western kuna kwagana stori za tuchawi uchawi twingi sana.
Yeah.
Na ukiiba vitu za msee kuna kugana hiyo story itaongea kwa tumbo, si unajua ama itaanza kusema nirudishe mahali penye umenitoa.
Ukishaidishi.
Ama itasema unatakaje na mimi? Unajua ile umevunja kibanda ya kuku umeshika jogoo inakwambia unatakaje mzee? Unatakaje?
Jogoo inaongea na wewe.
So ndio uprove hizi kuku hazina uchawi, lazima kwanza mfanye mjaribu na moja.
Yeah. Cleansing.
Na cleansing. So niko sure hizo raya zilifanya hivyo.
Yeah. Yeah.
Zikaingia tu. Sasa mnajua vile kunaenda, hakuna ache tuipe kuku alafu ituroke. Tu confirm tu hakuna binadamu hapa, sababu unajua kwa hizi kuku saa nyingine unapata kuna binadamu amejifanya kuku. Unashika kuku kisoko inakwambia wacha kunitara, unashinda tena hii tena ni nini tena iko pande hii? Unashika kuku ya kike inakwambia unataka nikutekee mayai ama unataka nikusalie. Unashindwa hii ni nini tena? Sababu kuipa kuku naye tumeipa miaka ni Kuku naye nimeipa miaka. Unajua hizi raya si ati hii ndio mara ya first zimesanya.
Yeah, yeah.
So ile raya yenye ilikuwa inaongoza mishoni ndio ilikuwa ya kwanza kusema wachinje, because ishasanya kuku mingi na hizo kuku zikaleta hizo vako.
Yeah, yeah.
Kuna moja niliipa nikaenda nayo nyumbani, kuku pale iseme ni binadamu, ikangoja mpaka tukafika kwa nyumba. Kuku ikakaa kwa ile kiti yenye mimi nakaanga kuona TV. Inaniambia unataka aje? Ai, nakwambia nirudisha kuku yani mbio. So hizi raya zilichinja kumake sure kwamba hakuna uchawi.
Yeah, yeah, yeah.
Because niko sure ule mwizi sasa wa kuku, unajua lazima kwa jamaa wa Western.
Yeah.
Because unajua Western huwezi iba kuku ati unajaribu crime.
Yeah.
Ai, afadhali uibe gari jo. Huwezi jaribu ku crime na kuiba kuku.
National heritage.
Yeah.
Hiyo ni heritage jo. Unajua ukiiba gari watakuwa lakini kuku haikuibiwa sasa tuko sawa.
Yeah, yeah.
Lakini jo uko
Na gari inaweza traceiwa aje?
gari inaweza traceiwa.
Yeah.
So niko sure hiyo raia iliwaambia msikuwe na haraka na hii crime, msikuwe na haraka hata kitoko. Tafuta ile choko yenye inaonekana iko na kucha kubwa.
Night crime.
Unajua kuna ile jogo inakuga, unajua hii nini utokeaga hapo hivi kiraya.
Yeah, yeah.
Hii kiraya.
Yeah, naijuaga. Yeah.
Hizo ndizo zinakuanga zinawekwa uchawi sana sana hizo choko kubwa, sababu zimeishi kwa dunia miaka mingi. Sasa tafuta ile choko kubwa tuchinje hapa hapa, isipoongea ujue hakuna uchawi kwa hii ku.
Yeah.
Lakini ikiongea ndugu zangu tukutane Kakamega Forest.
Kila mtu kijiko.
Sasa mpaka kale unajua kale kamwizi kalichinja, niko sure ni kale ka new recruit. Unajua mtu kama Ian hivi kanambo Ian pane puyu.
Ai.
Ian
Ai, we.
Hii mada case ni yako.
we ndio legend. Kata na mkono usijali because unajua hakuna kisu ni.
Vunja shingo.
Buruta.
Hizo raya unasikia ni kama inaongea. Imekuita China. Haicha kuita?
Hapana.
Sawa sawa basi wacha tukarange mbele hizi kuku zingine, ndio kama kuna mmoja ambaye iko na uchawi iseme kabla tutoa.
Utaona behaviors.
Sasa ndio tungine tulibebwa kiraya. Tunaangalia kingine kakichinjwa, tunashindwa ai si hata kabonge katu save jo.
Hiyo ndio ilikuwa save, hiyo ndio ingewa save. Hata ingejaribu tu kuwa kama parrot. Unajua vile parrot jaribu.
Yeah.
Wachana na mimi.
Yenyewe jo.
Eh.
Yeah. Yenyewe unaweza vuruga na tu parrots jo.
Eh?
True.
Eh?
Unaweza vuruga na parrots kabisa.
You guy parrot just sidhani kama zinaweza ibiwa Western.
Yeah.
Hata hizi part za Kenya mahali kuna uchawi. Si unaifundisha tu kuongea.
Yeah, alafu unajua naifundisha hata sikuongea mob.
Mm? Mm.
Nifundisha tu kusema mwizi, mwizi.
Eh.
Mwizi.
Yeah, alafu unajua hiyo shinda tu ikisnitch the whole day.
Eh? Eh.
Yeah, so inakuwa mwizi, mwizi.
Eh.
Alafu ita polisi. Ina ni tu like 3 words.
Eh,
Pole.
lakini sa ubaya niuziwe.
Mm. Mm.
Ati?
Niuziwe na huku juu ilikuwa na hiyo voice.
Mm.
Yeah, mwizi, mwizi, ita polisi.
Mwizi, mwizi.
Mm.
Yenyewe
Umepeleka kejani.
Ah.
inaweza kuletea shida jo.
Mm.
But hizo raya nimezirespect sana jo.
Mm.
Hiyo kifika hiyo level ya mko so comfortable mzaenda kwa mtu muibe mpike kuku kienyeji.
Mm. Mm. Mm.
Kujua kugrade ni chap chap.
Mm.
You understand.
Mm. Mm.
Kuku kienyeji jo. Alafu ile inakuwaga tamu jo.
Yeah.
Mm.
Lakini inachukuaga time kuiva.
Mm.
So hizo raya jo kuna vile zimebaki.
But kuna wezi wanakuanga notorious hiyo design.
Hizo ni hizo uchawi jo.
Nakumbuka area yetu before 20 hapo 209 ilikuwa haija develop, so barua ilikuwa na tarmac. Na ilikuwa time ya Matheri. Matheri was just from the other side, Agashie. So as in wizi walikuwa too comfortable because they had time. Response kabla ifike ni like the next day. Au walikuwa na come tu kuangalia tu crime scene, not to react to the crime itself when it was happening. So walikuwa nawashika mpaka wanashangaa like, what else can we do? Wana hijack mat. Hadi kuna time sasa walianza za ovyo. Kitambo walikuwa wanawaambia like, leteni phone zenu, wanachukua handbag ya madha mmoja mnaweka zote. Na sasa wako like, lakini wanaweza kuwa na phone zingine wameficha mahali. So nyinyi wote just strip.
Yeah. Baki na tungodha.
Uko na cheki hapo stage ati but naked.
Mm.
Ndethe ndethe.
Yeah.
Hey, jo.
Nacheki hapo stage mat imefika na hakuna mtu anataka kushuka.
Yeah. Oe, mnaachwa tu kwa mat bado.
Mm.
Si mnaambiwa mrudi. Yeah.
Wa. Sa si ma inaonyesha dere iko hapo iko ndethe.
Yeah. Yeah, kondeve.
Konda iko ndethe.
Kila mtu 14 passengers.
Na sampeleko jo.
Zampelekwe.
Yeah. Hapo jo.
Yeah, ndethe jo you guy jo.
Hiyo unajua ni shida kwa mabuda cause madem
Mm?
Mm.
Mm.
I think dem ata nini miguu, si ndio?
Eh.
Mm.
Alafu anaweza shikilia hivi, anaweza kujishikilia. So hata
Eh.
Mm.
ukiwa na accident,
Mm.
Uh-huh.
lakini sisi maboi wote jo, unaangalia weapon yako kwa
Eh.
Mm.
mikono yote mbili.
Uko like tumejakiwa lakini maneno
Ah. Ah.
Jo.
inakufurahisha kijana.
Ah.
Jo.
Ah.
Uko hapo jo, alafu uko na shida zile shida za walami.
Mm.
Mm.
Zile ati kuna walami wakishtuka ana steady.
Mm. Ah. Eh, hizo sijawahi sikia.
Ushasikia hizo? Jo. Kuna kuona walami kaa hao.
Sijawahi sikia. Ah.
Ati yo, I have this condition where if I'm scared I get an erection.
Mm. Mm.
Mm.
You guy jo, baki umesteady karibu na tegi wa Kenya.
Mm.
Yeah.
Hey, you guy jo, alafu yuko ni mtu ashaingiaga jela jo akaona situation kama hizo. Ah, you guy. Ni mimi unasimamishia. You guy unaweza bitika. Ah, ngoja Kenodia. Kuna mtu anasimamishia mimi hapa. Alafu sasa the more una get scared the more inakuwa hard. Nimekuambia wewe Raisha. Haya iko. Sasa nitalalisha aje? Alafu sasa wakikuja wote ndio the more inazidi kuwa hard you guy.
Ila ni mimi nasimamishia.
Jo.
Nisimamishia.
You guy the leader of the gang anakuja. Sasa ndio inakuwa the hardest jo. Oh, wewe.
Umetuamulia.
Ukiwekewa kwa kichwa you guy inakuwa harder than before.
Hiyo inaweza kuwa ni shida. Kuna
Nimewambia muinue mikono, si vitu zingine.
alafu unajua saa shida ni umeinua mikono alafu iko pale je venye inashtuka.
Ila throb.
Kuna time inashindwa jo kunaendaje.
Ila throb.
Inashtuka jo, alafu inamulika hiyo raya jo, hiyo raya iko na gun jo you guy. Wewe unaweza tu ishie.
Nyote mna point.
Unaambiwa tu ishie jo.
You're both pointing at each other.
You're pointing each other.
Yeah.
Yeza kwa ni shida. Alafu hiyo time kitu unaweza kuwa kama una condition kaa hiyo,
Blanda.
Mm.
usikuwa una pack.
Eh.
Jukoko na weapon big hizo zinaweza chukua saa hiyo ni kuzikosea heshima.
Eh.
Raucho na kunga ile yako ile ati ile unataka kunipatia. Inaweza kuwa jo ni shida. Yeah.
Jo, lakini hiyo kutolewa nguo jo kiraya, unajua pia nini, unaweza kuwa umetolewa nguo alafu umebarikiwa jo, you guy.
Yeah, yeah.
Ubaki umetoka na bibi hapo hivyo. You guy, inaweza kuwa pia bado ni blessing jo.
Oh. Laana inakuwa baraka.
Anamwambia ni vile tumehijackiwa usiku, nataka unisindikishe.
Inakuwa baraka jo, today mtu kwa hapo naogopa si unisindikishe unifikishe kwangu you guy.
Yeah. Si lazima uifunike.
Si lazima.
Tumia hii mikono kunishika. Lakini unajua hizi zenye ni script za movie. Hizi zenye ni script za movie. Because I think hata ira ndio ilikuwa inatuambia vile siku ile stand up yako kuna nasema vile sometimes kubarikiwa pia ikuagi blessing.
Haiwezekani. Yeah.
Because mademu anakuogopa. Mademu wengi au sema wanataka hiyo but hawataki.
You can't handle it. Mm.
Kuitaka wanataka kuiangalia, hata wanataka kuiguza lakini kuipokea zi.
Mm. Mm.
So kwa hapo jo una shida zako.
Oh.
Mm.
Ni noma.
Uko na shida za baraka.
Ama hata nini uconfuse mategi.
Mm.
Mategi zimetoa zika. Buda jo, ushaifikiria kufanya porno jo? Unafaa kuona fanya porno jo, nakwaje umesota hivi jo? Unaanza kuko Hollywood unafanya porno jo. Chekini huyu mzee. Wasome sahau jo. So the weapon inaweza come pia ikuwe like a blessing.
Weapon the blessing you guy. A major blessing you guy.
Inaweza come ikuwe a blessing in disguise. Kwanza unajua hata vile umefanya hivyo imefanya nikakumbuka kuna hii text I think Richie ndiye alikuwa ameshare na mimi kwa text juu ya raya fulani naambia dem, azi dem ametumia raya ball, yani ati ball text akiambia yuko na ball.
Mm. Mhm.
Oh, niko na ball.
Mm. Mm.
Raya ikasema zi, usiseme uko na ball, sema tuko na ball, niko tayari kustep up tureizu mtoi nini nini.
Mm. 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 Mm.
Raya imejiachilia. So ja dem alikuwa ametuma like very short message.
Mm. Mm.
Wacha jo dem reply jo, si yako.
Oh.
Acheki.
Wo, wo, wo.
So hakuna nini kitu ushaifanya kijinga juu ya dem you, ama hata situation ushaisikia yeah, you are friend, because unajua you, I know you have many friends and your friends go through things here you know.
Ah. Ah, no. Okay.
Yeah. Ama kitu ushaisikia msee amedu kitu ujinga.
No, I think ni what is it called?
Yeah.
Mi nimeona best yangu aliambiwa alikuwa anajua very well.
Yeah.
Alipewa hiyo stopper by the way.
Yeah, yeah.
Akaambiwa kona ball. Sasa hii raia was so desperate. Nikamwambia ni sawa. Na aliresume mtoi.
Oh, mtu yeye kwa wake.
Hakuwa wake.
Na alikuwa anajua si wake.
So dem alikuwa anafikiria ati anam nini?
Atamfukuza. Yeah.
Ai raia was in it.
Yeah.
Akamwambia ni sawa.
Na akamraise vizuri bila chuki, bila yenyewe tu kuna watu wako in love hapa nje.
Yeah. Hayo ni ujinga mazee.
Yeah, they are men. Do you see how ni unaitangwa real men?
Mm.
Unaona kwa Twitter anaitwa a real man steps up.
Lakini kuna dem
Wewe huwezi step up. You're not a real man, you guy. Yeah? Ka huwezi step up tu.
I can
Aya, unajua kwanza una step up kutoka kwa poverty jo.
Yeah.
Hiyo ndio the first one jo, you guy. Because unajua hii ni nchi watu wamesota jo, raya jo. Haya zimesota jo hapa hivi nje.
Yeah, yeah. Yeah. Lakini kabla ututolee confession zako za kusota, uzira hii chanza. Imeanza kuleta economic status hapa je.
Outcry. Outcry. Up.
Yeah, because hiyo kitu imeni remind. Kuna kuwa na hii statement mababi hutoa.
Mm.
Yeah.
Mm.
Yeah, we are pregnant. Unajua hichi kigio? Napata ati babi
Nimeshacheki.
Mm.
na dem yake wamekam kwenyu, unajua, wamemeet pahali.
Mm. Mm.
Alafu dem iko na ball, ball haionekani.
Mm. Mm.
Like, oh, we have some good news. Hiyo ni dude, the dude saying, oh, we have some good news.
Mm.
Then we're like, what is the good news?
Mm.
We are pregnant. Kidude ndio kinasema we are pregnant. Unajua, like, hizi ni gani je?
Nishaicheki hizo vako.
Yeah.
We are pregnant.
Yeah. Lakini unajua kitu funny ni, I think nishaisikia Mr.
Mm.
Rapture joke shaisemanga we are pregnant.
Ah, mi jo, you guy unajua.
Ushaisema we are pregnant.
Ah, you guy unajua.
Hiyo ni kitu standard jo, you guy.
Yeah.
Manzi ukiona ameanza kutapika tapika unajua we are pregnant.
Yeah.
No wasting time. Uza, darling, how are we doing there? Anakwambia, I think we are good.
Eh.
Naambia, "Oh."
Lakini hii situation yako ya we are pregnant ilihappen aje?
Eh?
Ilihappen aje?
You guy, unajua ilikuwa kadem ni kababi jo kiraya.
Mm. Mm.
Hiyo we are pregnant, kumbe we are not jo.
Mm. Mm. Yeah.
Kumbe ako pregnant na babi mwingine jo. Mimi nimejichocha hapo, we are pregnant.
Eh. Na wewe kwa nini ulikuwa unakubali we are pregnant?
Eh?
Mpaka unasema 3 months.
Eh.
You guy, unajua ukiwa ni manzi babi hata kama si yako jo, you guy.
Kio ni babi. Mm.
Una step up mbaya pale Karen jo mbele ya budake jo. Dad, don't worry dad. Dad, what is wrong dad?
Sasa hiyo ni kanoles fulani.
Oh, unaita budake dad.
Unaita budake dad mbaya. Mother, mom, mom, what's wrong?
I'm ready to step up.
I'm ready to step up jo kiraya.
Eh, eh.
Shida jo, kuna raya jo. Kumbe walikuwa they are pregnant na hiyo raya jo.
Yeah.
Raya babi jo.
Yeah.
Ilikuja kama imenizima. We are the ones who are pregnant. What is wrong with you? This is my kiddo. Kashindo hii raya, you want to ruin my success ama
Yeah, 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 my kiddo.
My kiddo.
This is my kiddo.
Kiddo.
Eh.
Ujaona raya mbili zinapigana because we are pregnant jo. Watu wanapita jo. I'm the one who is pregnant.
Both of you are pregnant.
Mmetoana mpaka kwa gate jo, na nyinyi wanaume.
Yeah.
Yeah, you're with child.
Sikia, I'm the one who's pregnant. Eh.
Hiyo ni rapture.
Jo, babi anasema no, I'm the one who is pregnant.
Mm.
No, I'm the one.
Yeah.
Mnapigana jo huko hivyo yenye mnatoana mpaka kwa gate jo, woche ashino nini hao wanaume wanaulizana na mimba jo.
Eh. So ni poverty, mnatry kufight poverty je.
Sio ni poverty jo, tunatry kufight poverty jo.
Yeah.
We are pregnant jo raya.
Eh, yenyewe hiyo imefanya nika realize, Ian,
Sijui.
Mhm.
vile si usemaga kaa wanaume, I can never raise another dude's kid.
Mm.
At the end of the day unaweza, if like kuna financial incentive. Unaona kaka ile kuna kwa live fulani kwa tunaenjoy Zack juu ya wife wa Jeff Bezos.
Mm. Mm. Mm.
Unajua wife wa Jeff Bezos ame divorce tena.
Mm.
Raya ya pili. Vile alidivorce Bezos kwanza, alipatiwa mabilioni kadhaa akaenda nazo.
Mm. Mm.
Amedivorce akamse bado iko na mabilioni.
Mm.
Sasa sijui kama yeye ndio iko na the custody of the children. Lakini unajua kama ule akuite jo, ni we are pregnant jo.
Mm.
These are my
Mm.
Ah, jo, you guy.
kids.
Mm.
Hey.
Uzapata jo kamtoi kanaitwa like Joffrey Bezos. Sikia ni Joffrey Bezos Onyango.
Jeffrey Bezos.
You guy, nikapatia Onyango hapo juu at the end jo. Na Ouma. Like choose one.
Ah, mi na change tu to Bezos, you guy.
Which one do you want? Onyango or Ouma?
Mi na change to original.
Upatiani jina.
Ah, mi sipatiani jo.
Wewe ndio una join.
Mi ndo nachukua jina ya mtoi jo.
Eh.
Rapture Bezos. Mtu yake grow namwambia you're called like your father. Your father is a billionaire. Ndio kwa hapa.
Eh.
Hiyo hata tukienda kotini hata nini happen.
Eh.
Naambia tu magistrate, mnifunge lakini Bezos, let me have Bezos.
Mm.
Let me retain.
Eh. Unaingia.
Unajua kwa hii situation
You guy.
ingine you're paying being a dad.
Eh, eh.
Lakini hii ingine you're being paid to be one.
Eh, to be a dad.
Yeah.
Eh, alafu najua nitakuwa kamtoi kanatoa zile za ovyo za my dad, he never had time for me. When it was time for my baseball game, he'd be out there in space. Yeah. I'm literally idle. Najua mimi niko idle. Najua budake ni billionaire.
Outer space.
Yuko busy jo. Kama yuko space, niko pale wana discuss Amazon, how to take Amazon to the next level.
Yeah. Yeah.
To the next level.
Me, I'm just here.
Try to take the name.
Si ndio? Full time dad. Like we have a game. Yes.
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 Why? Yes. Prom. Yes.
Hadi uko na play date.
Kila kitu, kila kitu.
Cheza nini? Yeah, yeah, yeah.
Bezos original jo. Mi nikipatana na huo dem, hiyo jina Rapture ina disappear jo.
Mm. Mm. Yeah.
Ina disappear. Nabaki na mna uto tutoi tu.
Mm.
Tunakuwa tu the Bezos.
Yeah. Lakini unajua kitu Ian hujui. Hii ya inakuanga zinaitwa manhole. Unajua ni manhole kwa nini?
This same raya tushaifanyaga show nayo zile siku tulikuwa tunaduigi raya.
Eh. Mhm. Mm.
Hii raya iko nasema jo ikipata Ngina Kenyatta inabadilisha jina tu Ngina.
Mm.
Si hata Kenyatta, Ngina. Itakuwa Rapture Ngina.
Rapture.
Always ready to drop his name. You guys.
Ah, unajua mtu kaa Ngina jo kiraya, hiyo ni security ya life.
Yeah.
Eh. Unajua ukiulizwa usafe ama uchange jina utasema nini raya?
Yeah, yenyewe.
Unajua hiyo ni kitu lazima ujiulize. Unataka kusafa ama unataka kuchange jina? Sina baki tu ni hivyo hivyo kiraya. Inabaki hata ukiwa kwa family gathering, Ngina tupatie salt, nimeinuka haraka, oh, and then anainuka, oh, babe, I thought it was me.
Uhuru iko hapa amechoka mbaya.
Uro kwa hapo juu amechoka mbaya, juu hang down zinamsumbua. Not you Ngina, the other Ngina. Sorry dad.
Always ready to adopt you, dad.
Yeah.
Hii raya jo.
Always ready. Alafu unajua ukitoka hapo hivyo, si unajua unatoka na mabodyguard.
Yeah.
Ay, wanakuheshimu mbaya.
Yeah.
Someone call me Ngina.
Yeah.
Mabodyguard hawakuiti Ngina. Ngina ni ya dad peke yake.
Alafu kabla tumalizie hata ni remind wase, of course like, subscribe, hit the notification button, tell a friend to tell a friend. Na more than that, hii raya tuko nayo hapa inakuwaga na uko na page mbili za YouTube, eh? So uko na page inaitwa Just Rapture.
Just Rapture hiyo ni ya reggae interviews, and then kuna blog justrapture.com.
Yeah. Yeah. Oh yeah, so kuna mpaka website justrapture.com.
Kuna website haya.
Yeah, so ukitaka kuona hii raya ikiwa na mode ya kilami. Unajua inakuanga tu kilami jo.
Actually, amesahau kuweka disclaimer juu wasee wanajua ni Rapture.
Yeah, jo,
Ni wa just nasikia vile anasema reggae interviews.
Inakuanga sasa unajua hapo tuna deal na warasi.
yeah. Waga inajichocha jo ikiwa hizo jo.
Reggae interviews.
Nikiwa hizo area najichocha mbaya sana.
Yeah.
Haya mbaya.
Lakini hata nini, talking of that, of course one of my favorite reggae songs inakuwaga Humble African. Mpaka kitambo nikifanya show ya reggae wa FM niko najitaga Mr Humble. 'Cause I'm a humble African. Like, yeah, jo, hey, show ilikuwa inaitwa Gota.
Ulifanya show ya reggae ya FM?
That's why vile nienda Ghetto Radio nikaanzisha Goteana.
Kotia.
Nacheki.
Ah, yeah.
Yeah, that's the reason. So
Ah.
kaa kuna kuwaga na watu ubidi wakuwe humble all the time, of course ni politicians. Kama juzi nakumbuka nikicheki Sakaja. Sakaja sijui alikuwa ameenda raundi gani.
Mm.
Alafu kahoka fulani kakamwambush na peremende. Nacheki.
Mm. Mm.
Alafu unajua Sakaja, msee wote amefuatilia Sakaja for long, anakumbuka ila alikuwa imenona at some point.
Mm.
Unakumbuka?
Yeah.
Mm.
Alafu siku hizi haijanona. Ilienda gym, ikaanza kuobserve diet.
Mm.
Lakini jo ilibidi bite peremende jo, ikule sukari na inakuwa kina ya sukari. Because kama unataka kuacha kunona, one of the first things you have to let go ni sugar.
Sugar.
Nacheki. So inakuonyesha kuna kuwaga na hii kitu moja ile kiasi ukatia na Kenya.
Mm.
Yeah.
Ile design tuna expect politicians always to accommodate us. Just because we elected you, tuna expect you always have to be humble around us.
Mm. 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 Not fit into a situation.
And yeah.
Mm.
So sijui raya, wewe ushaonaga situation kaa hiyo ya like politician? Yeah.
Mm, yes.
Yeah.
Jaden.
Yeah, Uhuru.
Yeah.
Oh, Uhuru aliduigi.
Jaden.
Because of course nakumbuka Uhuru akidishidishi ovyo ovyo. Nini tena?
Kuna shati yake ya kivaa ile ya maroon ilikuwa inasemekana arudi.
Yeah. Yeah. Yeah.
Hiyo ilikuwa ya kufungua sijui nini mbalimbali.
Mm. Yeah.
Ako Voi, ako Tana River, ako Kachiniba.
Yeah. Yeah.
Alikuwa ameenda sasa kufungua like some rural homes.
Yeah.
Sijui ilikuwa wapi.
Mm.
Hizo Kalenjin land huko ndani kabisa.
Yeah, yeah.
So the area haikuwa na stima for since Kenya was named Kenya.
Mm. Yeah. Yeah, yeah.
Of course wanakuanga wameambiwa ati hii nyumba ndio rais atashuka hapa akuja afungue hii nyumba, take photos na nini na nini na nini.
Yeah. Mm. Mm.
So by the time yeye ameknock, yeye amefungua hiyo mlango, anaonyeshwa how
Mm. Steam imewekwa.
the household
Yeah.
imewekwa.
Mm.
So of course lazima ingie like
Mm.
ashaingia SQ before, lakini he's never been in one.
Mm. Yeah, yeah.
Na nakumbuka hiyo picha kwa social media.
Mm.
Kwanza ilikuwa imewekwa kama meme ati ukiingiza dem kwa SQ mara ya kwanza, the shock on his face.
Yeah. Yeah. Uhuru alikuwa na shida. Aka kakeja kako aje?
Yeah.
Hata kwa ameangalia ile stima.
Yeah. 'Cause keja ni ya matope. Yeah.
Exactly.
Mm.
Hakuwa concentrated na hiyo stima.
Mm.
Ni ile kitu iko shown Na hiyo stima.
Yeah.
Kulikuwa ngodha mbili hapo kwa dirisha.
Eh.
Hazijuani. Kwanza ya mzee imeandikwa Huruto.
Ya bibi na bwana. Yaani za shtua Uhuru.
Eh, jo.
Unajua za mshtua kwa nini?
Eh.
Nakiona ngoza imeandikwa Uhuru tu nashindwa, wataka pia nivae hii.
Eh.
Unajua?
To show solidarity.
Unajua time unatafuta kura, haujuagi raya zinataka nini na wewe.
Eh. Eh. Mm.
Upate tu raya imehangoza imeandikwa Uhuru kwa window Josh.
Mm. Mm.
Ya wife ilikuwa imechapwa wamama na unye.
Mm.
Tano tena. And then unajua ukiingia kwa SQ,
Eh.
Yeah.
Eh.
ukiingia tu hivi, you know you don't take big steps kwa
Mm.
Yeah, yeah.
SQ.
Mm.
Na unye unajua amezoea zile strides.
Yeah.
So alikuwa ashafika kwa mwisho ya hiyo nini. And hizo ngodha zilikuwa kwa all up in the face.
Yeah. Mm.
Anazistea tu.
Yeah. Mr. Rapture, I try kwenye situation kama hiyo, alafu unajua vile like the African way, ukiingia kwa hawa ya mtu haufai kusimama, si ndio?
Eh. Yeah. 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 Mm.
So unaamua karibu kiti.
Mm, karibu kiti.
Yeah.
Kaa,
Ah.
Yeah, so unafikiria inaweza endaje?
Your Excellency.
Ay, you guy jo hapo hapo jo ni kuchoma jo you guy jo.
Your Excellency. Yeah.
Juu unajua ikikuja kwa tukosi jo tu inawea jo you guy.
Yeah.
Poverty inaonekananga hiyo area mbaya jo.
Yeah.
Tunakuwa tumekula life. Unajua kosi waga imekula life kuliko nguo ya juu jo.
Yeah, oh, ngoza.
Imekula life jo.
Yeah, zenye inakuwa?
Sasa lazima mwenyewe alikuwe ali
Actually, you need to hold your life.
Yeah. Nguo za siri.
Yeah.
Nguo za siri.
Yeah, nguo za siri jo raya jo.
Yeah, yeah, yeah.
Zina reveal a lot.
Yeah.
Lakini kuna
Unaweza kalia hiyo bed, we try kumagine ni Uhuru Kenyatta. Unaweza kalia bed random fulani somewhere in Rift Valley.
siwezi jo raya because of brown army jo. Unajua brown armies jo zile za jela jo.
Yeah. Brown Armies ni gani?
Na hakuna ni kunguni jo you guy.
Sergeant at arms.
Eh.
Na unajua kitu moja jo nimeheshimu na kunguni. Zinajuaga mgeni jo.
Yeah.
Zinajua zisha kukula mpaka zikazoea. Labda unajua wewe mwafu umekaa hapa, zimekusosi mpaka mwafu is back.
Yeah. Yeah. Same flavor.
Same flavor.
One course meal.
Lakini sasa mtu kama unyejo, asnaki
Yeah. Yeah.
kunguni zote mpaka za hiyo area kujeni jo. Ndio unapata raia yote mgeni utapata ina notice kunguni kuliko wenyeji.
Huyu ni important. Mm. Mm.
Juu mpaka zinakuwa na confidence mpaka ya kutokea juu ya nguo jo.
Yeah, yeah.
Juu zinataka kusmell the cologne.
Aji koloni nini?
Jo zina smell mpaka huku hivi jo.
Yeah.
Presidential.
Mm.
So sidhani kama alikalia kiti.
Yeah.
Na doubt sana kama alikalia kiti because pia huyo bodyguard lazima akuwe alikuwa amemchanua.
'Cause mm. Mm.
Sababu kazi yake ni kuangalia vitu kama hizo.
Yeah. Mm.
Na kumake sure mwambie usikalie hapo jo. It's gonna be a problem State House.
Ah.
Juu unajua kunguni zikiingia State House raya kuzimaliza ni noma. Juu unajua huko ni hiyo ni kubwa.
Yeah.
Hiyo ni kubwa.
Yeah, alafu ushasikiaga tu ile ukitaka kuzifight you should get naked at the door.
Eh? Mm. Mm. Mm.
Unajuaga hiyo?
Mm.
Ati tuseme umeingia kwa mat 3, ukanotice like, oh shit, niko na kunguni.
Ah. Ah. Mm. Mm.
Ukifika kwako unafaa jo kuvulia nguo kwa mlango, alafu sasa unazichukua unazirusha pali, alafu maji moto or something, but hufai kuingia tu nawe uanze kukalia vitu.
Mm. Ah. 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 Ah.
Unajua, try kuimagine jo jina yako ni rais, ni amri mkuu wa majeshi jo.
Mm. Mm.
C in C.
Wow.
Jo, inabidi jo.
Umekuja. Au umekuja umefika tu State House tu kiraya.
Mm.
Ah. Hizo raya zinakuwa zinachunga hapo. Wewe ambieni watu watoke. Kuna kitu inaendelea, ambieni.
Kunguni jo. Kunguni jo hazina heshima jo.
Hazina.
Hii raya iko nyuma yako unajua lazima pia ijipatie shughuli. Na haifai kutoka hapo hivyo.
Yeah.
Unajua unakuwaga hapa hivi nyuma. Rais pia mimi niende enda. Unabaki ndede jo you guy.
Yeah.
Ni serious.
Watu wanashinda jo kunaendaje.
Mm.
Lakini sasa history ya kuwa humble, oh, ushaionaga inakuwagaje vile mapolitician huenda pahali lazima wakule, lazima wasalimie watu.
Mm. Oh. Mm.
Unaichekiaje?
Kuna politician mmoja mi najua.
Yeah.
Huu politician ni kalikuwa ni kadio kitambo jo.
Mm. Mm. Mm.
So kamekula life mbaya sana na kamekuwa tu na raya tu za kawaida.
Mm. Mm.
Mm. Sasa unajua vile lazima ukuwe humble.
Mm.
Alizama area fulani.
Mm.
Akapata raya zinakula jo mturajo.
Mm.
Na si ati ni mturati hizi Ati safi safi zenye naona siku hizi Instagram ati we were selling mtura nini ni za keraya jo you guy.
Kwani Instagram kuna mtu rasmi?
Jo za kibabi.
Yeah.
Ziko za kibabi.
Oh, hizo ndio itanga African sausage. Ushasikiaga hiyo jina?
Yeah, yeah.
Yeah, ja. Oh, okay. Yeah.
Hii ilipata jo zile za keraya.
Hii moja ni tuchwani. Eh.
Yeah.
Unasikia hii ananazimezea.
Ati tuchoni kilo.
Eh.
Ah, kadogo tu.
Azi, like kitu ya 50 bob hivi.
Kapis. Yeah.
Yeah.
Oh, yenyewe jo. It's all about packaging, eh?
Yeah.
Unajua mababi pia wanakuwa introduce kwa vitu kama hizo siku hizi, so wanaona ati ni kama wanajua mtura.
Yeah.
Hawajui mtura jo.
Yeah. Hajui.
Yeah.
Ai, mtura ni ile jo imeekwa blood jo, inakatwa unaona blood inatoka, ijaiva poa. Blood ijaiva poa jo you guy.
Yeah, yeah.
Sasa hii raya ishaenda ikapata raya zinakula mtura. Sasa juu ni raya yenye lazima uoneshe watu wewe uko humble, unajua mimi nakula. Tunakula kihasura, unajua hizo.
Sini mahasla.
Zini mahasura.
Yeah. Yeah.
Kata ya 100.
Kata, kata. Alafu hizo raya manze jo mpaka mkono jo keraya. Jo raya inajikuna shingo jo jasho.
Hata jasho ni
Tunakula na mheshimiwa. Inaguza. Anajaribu jo kulenga. Tujikune sana tukikula mtura. Tusijikune sana.
Yeah.
Raya zinajikuna, ingine inajikuna jo huko kwa mgongo jo keraya.
Ah, si. Oh.
Juna.
Sisi kwa mgongo. Chikienda huko nyuma niko zii, jamani.
The Brown Army.
Alafu unajua hiyo time yote.
Yes. Ila ya. Unasema brown army. Mimi hata sijafikiria juu ya kunguni. Mimi nafikiria juu ya another brown army. Usianze kujikuna. Yes, wacha tu go back to kujikuna.
Jo, raya zinajikuna. Hii raya jo inakula mtura jo. Mtura yenyewe ni chafu, mbona unaona kale kambao kale nakatakatiwaga juu raya jo.
Yeah.
Inzi jo zinakama hapo jo kera jo, inzi zinafukuzwa na kisu. Alafu hiyo kisu bado ninakata. Alafu unajua tu wewe mwenyewe unaona tu inzi zinaenda tu kwa choo kiraya. Alafu hizi raya unajua zinakwambia wewe ni mtu wa watu, kula, wewe ni mtu wa watu. Mimi ni mtu wa watu.
Ka politician kanadishi.
Ka politician jo kalikuwa kadio jo you guy jo.
Yeah.
Kamekula jo lakini ni mtura moja chafu mbaya.
Yeah, yeah.
Waja jo mtura ifike kwa tumbo jo. Alafu unajua tumbo pia inajuaga. Inajuaga hii this is new. Tumbo inaonaga this is new. We have to get rid of it immediately.
For national security.
Jo, kuna mabodyguard nasikia tumbo inaguruma lakini bado iko mimi ni hasra.
Yeah.
Tumbo zishaanza kuguruma jo raya jo.
Yeah.
Na raya iko na mkutano State House jo.
Yeah.
Raya jo ilianza jo kusikia kuendesha jo kwa gari jo. Inaambia dereva si kuendesha gari jo.
Na si kuendesha gari. Eh.
Dereva asikia prrrr, tumbo jo inaguruma jo. Na hii si gari ya Museveni ati iko na choo. Lazima raya ifike State House ndio ende choo.
Eh. Eh. Eh.
Raya ishafika State House jo kwa mlango jo raya.
Ile checkpoint.
Ile checkpoint.
Eh.
Fungueni mlango wewe, fungua mlango wewe, kuna ni mimi, ni mimi. Ni mimi wewe ndio.
Ndio. Eh.
Jo, you guys jo reshe jo straight mpaka kwa choo jo, you guys jo hustler.
Eh.
Recho Ruto ako hapo, ni mimi Recho, ni mimi. Ni mimi Recho.
Inapita.
Jo.
Eh.
Hapo na ka bodyguard jo kwa choo jo. Bodyguard nilijua amalizie kwa bush jo. Ni mimi Chief Hasura, wacha nitumie.
Like.
Alafu unajua kuna vile diarrhea jo hainaga break jo.
Yeah, yeah.
Hainaga jo raya jo.
Alafu ushai notice shida ya diarrhea waga ni nini? Ikiona choo. Ushaona ni karasa yako uona choo.
Ni hivyo. Sikuona.
Rasa?
Kusmell.
Yeah.
Signal.
Like, unaweza kuwa uko sawa, umekazia shonde, utafika kufungua choo utajishondea kwa mlango kabla uingie ndani.
Yeah.
Alafu sasa hiyo ni mheshimiwa.
Na hakuna kitu ngumu kutoa car belt.
Alafu unajuaga pia ukiwa mheshimiwa, Mr. Raptor, kuna hii step moja ile I feel ni kama umeiruka.
Yeah.
Ukiwa mheshimiwa, unajua mtu ngoja kufunguliwa mlango. Unajua mtu ajifunguliage mlango.
Hakuna kujifungulia.
Ukiwa mheshimiwa kuna kuwaga na dere wako na security. So security ndio kufungulia mlango. Lakini unajua ukitaka ukiwa unaendesha jo you guy. Hey, itabidi tu dereva endelee kuendesha, security pia itabidi achunge kitu ingine.
Pale nature itaki kujua ni mheshimiwa. So inabidi jo unafungua kale unadondoka jo.
Nature. Ma. Nayo nayo jo.
Wasona kuona jo State House jo uko hivi. Alafu ni ile State House ni bigi. Unapata jo choo iko at the extreme end.
Hey, jo, choo iko mbali jo.
Sasa mtu anashangaa,
Unapitana na tu junior staff umeshuta jo. Alafu unajua ukikaribia tu mlango ya choo hivi shonde inaanza kutoka.
Eish, jo.
You guy jo unaweza choma jo kuchoma.
You guy ni kuchoma hapo, hapo ni kuchoma.
Yeah, jo.
Ama unaangalia iko engaged.
Hapo unaweza ivunja jo. Hapo unaweza ivunja jo. Alafu unajua hizi si zile siku za Kings. Kwa siku za Kings, unashonde tu kwa corridor alafu raya zote zile zimekuona inabidi ziende zidedishwe. Unajua inakuwaga? Siku za Kings vitu zilikuwa rahisi. Ulikuwa unachoma tu picha juu unajua, hata mpaka raya zilikuwa zinakuombea usichome picha.
Send letters to the family.
Yeah, jo. Kwa zilikuwaga hivyo jo. Alafu tukimalizia lazima tu remind wase ya hiyo, hii ndio show ilikuwa na part moja ile ilikuwa sponsored, ndio? Hiyo part ilikuwa sponsored na Okeno Moranga, na je Okeno Moranga tulichambua story kama karanga, si ndio? Tulikuwa tumeitisha msee nende history, Okeno ndio akabaki ametufanyia hivyo, si ndio jo?
Twake na.
So hiyo imekuwa ni episode 6.
Episode 6.
6, yeah.
Yeah, the weekend update, si ndio?
Yes, sir. Yeah.
Tukimalizia tukisema poa poa jo.
Poa poa.
Yes, I. Poa poa.
Ang'eyo ni awuoyo taka taka, nyako atemo mana pakia paka.